Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha.
Anza na viungo wawili ambao ni Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma. Ili kupunguza hilo, nataka kuanza na viungo watatu. Ingekuwa mimi ndo Robertinho, kwa maana nina Mzamiru ambaye anaweza kunipa hiyo energy ya ukabaji, lakini nina Sadio Kanouté ambaye ni mchezaji anayefika kwenye miguu na Fabrice Ngoma ambaye anaweza kuituliza timu. Lakini kwenye eneo la mwisho na mtu kama Jean Baleke, moja kati ya maforward ambao wamekuwa na hatari sana pale kwenye eneo la mwisho. Ukiangalia kwenye ligi ndo kinara mabao kwa maana na magoli 5. Na ukiangalia tu namna ambavyo ligi imeanza, Simba ameshinda mabao 14 hadi hivi sasa wanaongoza ligi, lakini Ahly wamecheza mechi mbili tu. Kwa hiyo kwa taswira ya kiushindani, kwa maana ya ligi wanazotokea hivi vilabu viwili ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya kiushindani, lakini pia hata tabia za kiuchezaji. Kwa hiyo tahadhari kubwa nitaiweka kwenye eneo la kati ambako kwa asilimia kubwa ndipo ambapo mchezo unachezwa.
Tumalizie na eneo la goalkeeping kwa upande wa Simba. Nimekuwa kama ni swala la mtambuka sana. Amejaribu Ali Salim, imekuwa ni shida. Ayub Ricard imekuwa ni shida. Aishi Manula amerejea. Hussein Abel yuko pale pia. Kuelekea kwenye mechi ya leo, unadhani machaguo ya mwalimu Robertinho yanapaswa kukaa vipi kwenye eneo la goalkeeping?
Ayubu amekuwa na mwendelezo mzuri kwa maana ya makosa ambayo anayafanya, lakini una Aishi Manula ambaye ametoka injury. Kwa hiyo huwezi kumpa kwa asilimia kubwa hiyo nafasi ya kwenda kuanza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo ina pressure. Kwa hiyo nitamhitaji Hussein Abel kwa sababu ni moja kati ya magolikipa ambao naamini wana kitu cha tofauti na ukilinganisha na huyu Ayubu pamoja na Ali Salim ukiachana na Aishi Manula. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo namhitaji Hussein Abel pamoja na kwenye defensive kuna Che Malone pamoja na Enoch Inonga Baka, pembeni naenda na Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Lakini kwenye eneo la mwisho leo namtaka Saido aanzie benchi na kumuingiza Moses Phiri kuweza kuenda kupata kitu cha tofauti, kwa sababu mtu kama Moses Phiri ni mtu ambaye anaweza kukupa vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa maana anacheza miguu yote, lakini ukimhitaji kwenye box anaweza kukupa hicho kitu. Kwa hiyo Saido leo akianzia nje na ubunifu wa Chama ambaye ni mchezaji mwenye hatari kubwa pale anapokuwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani, na Fabrice Ngoma ambaye ni mchezaji anaweza kuituliza timu pale ambapo inakuwepo kwenye pressure. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nakiona kikosi ambacho kinaweza kwenda kunipa pointi ambazo nitakuwa nazihitaji, na namna ambavyo naiangalia kuna magoli mawili, lakini shida ni kwamba Simba atazuia vipi?
Shukrani sana.
Asante. Mambo yameenda vizuri, kumekucha salama kuja kuishuhudia moja kati ya mechi kubwa kwa kutokea nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, lakini pia tumaini langu ni kuangalia namna gani ambavyo Simba inaweza kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo wamepata nafasi ya wao kuwa wageni.
Unadhani mchezo wenyewe ukijaribu kuiangalia Simba jinsi ilivyo na Al Ahly jinsi ilivyo, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ama kwa hakika mechi ni ngumu kwa timu zote mbili, kwa namna ambavyo natazama historia ilivyowekwa, wamekutana mara nne na kila mmoja kashinda nyumbani kwake. Kwa hiyo mechi ya leo inaweza ikaweza kutoa mbabe kati ya huyu namna ambavyo naitazama, lakini nikiangalia tahadhari ambayo Simba anatakiwa kuingia nayo kutokana na hatari ya Ahly, namna ambavyo nawajua, kwanza wangeanza na mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana waingie na viungo watatu. Kwanza waingie na viungo watatu, unaanza na mabeki wanne kama ambavyo imekuwa kawaida, lakini kwenye eneo la kati unaenda na Mzamiru pamoja Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma. Kwa namna moja ama nyingine hapo utakuwa umeweka uwiano mzuri kati ya kushambulia na kujilinda. Wakati ambao timu inakuwa ina mpira, unaona namna gani ambavyo Sadio Kanouté atakuwa na kazi kubwa pamoja na Mzamiru kuweza kurudisha mpira kwa haraka, na namna ambavyo Kanouté tunamjua ni mchezaji ambaye anafika sana kwenye miguu, na kwa aina ya wachezaji wa Ahly unatakiwa kuwafikia kweli, kwa sababu uhatari wao pale ambapo wanakuwa na mpira mguuni ni watu ambao wako haraka kufanya maamuzi, lakini wanajua wakati gani ambao napewa pasi na natakiwa kupeleka wapi. Kwa hiyo kwa namna hiyo ambapo timu inakuwa ina mpira tayari una Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté ambao watakuwa wanakupa hiyo energy ya kukaba eneo kubwa la uwanja, lakini pale ambapo unakuwa na mpira tayari una mtu kama Fabrice Ngoma ambaye ni mchezaji anaweza kuituliza timu, lakini anaweza kukupa kile ambacho unakihitaji kwa maana ya pasi za mwisho mbele yake kukiwa na Chama. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo kwangu mimi Saido anatakiwa kutokea benchi ikiwezekana.
Kwa namna ambavyo Simba umemtazama kwenye mechi zake za ligi kuu, anaingia kwenye mchezo huu akiwa na faida gani?
Faida ni kwamba hajaruhusu goli, lakini namna ambavyo amekuwa akicheza hakiingia vile ambavyo tumemzoea inaweza kuwa tofauti kidogo kutokana na ubora wa Ahly, lakini utumiaji wao wa nafasi, kwa maana ya Ahly wana wachezaji ambao ni hatari.
Ndio kuna mdada anauza milioni 3 hapo mtako nani na tairi yake chasi yake hapo nyuma yake.
Una mtu kama Kristau ni moja kati ya washambuliaji ambao ukimpa nafasi moja ama mbili unaweza kukuta madhara makubwa kwenye eneo lako.
Sasa labda mwambie analipa sasa ili tujue yeye anachangia shilingi ngapi.
Kwa hiyo kwanza watakiwa kupunguza makosa, lakini watakiwa kujiamini kwa kiasi kikubwa, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukutana nao kiushindani pamoja na madaraja ya kiuchezaji ni vitu viwili tofauti.
Wewe mtajie tumeona hapa kama milioni 3 atupe ngapi hapo huku na huku, atutoke hela hapo.
Kwa hiyo zaidi utawataka kucheza kitimu ili kuweza kuangalia namna gani ambavyo wataweza kuzuia madhara yasiwakute makubwa. Lakini kwa namna ambavyo naitazama Simba kwenye hii michuano imekuwa ni moja kati ya timu ya tofauti sana pale ambapo linakuja swala la michuano ya kimataifa.
Wasubiri kwanza hapo nao utasikiliza vipi wanasemaje.
Lakini pia huyu Robertinho ndio yule kocha ambaye wametoka kucheza naye msimu uliopita, kwa maana michuano ya klabu bingwa, na uliona namna gani ambavyo alikuwa anafanya vizuri, anaenda kutoka kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad Casablanca, moja kati ya vilabu bora barani Afrika.
Kabla hajaelewana hapo unamvuta pembeni kwanza, unamwambia nenda utapiga mtaani utakiwa biashara utakununulia.
Kwa hiyo wanatakiwa kuingia kwa tahadhari kubwa, lakini kuangalia namna gani ambavyo mkakati wao unakwenda kuleta matokeo ya chanya, kwa maana wanatakiwa kushambulia kwa umakini mkubwa, wasio wanatoka na kuacha lango lao wazi, madhara yatakuwa ni makubwa.
Kabla ya kuelewana kwanza. Ameelewana nao kibiashara.
Kwa mechi za hivi karibuni Simba amekuwa akiruhusu magoli sana, huoni kama ni hatari kuelekea kwenye mchezo wa leo wanapoenda kucheza na Al Ahly?
Ya wamekuwa wakifanya hivyo, na ndio maana nimekuambia huwa wanaanza na viungo wawili ambao ni Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma. Ili kupunguza hilo, nataka kuanza na viungo watatu. Ingekuwa mimi ndo Robertinho, kwa maana nina Mzamiru ambaye anaweza kunipa hiyo energy ya ukabaji, lakini nina Sadio Kanouté ambaye ni mchezaji anayefika kwenye miguu, na Fabrice Ngoma ambaye anaweza kuituliza timu. Lakini kwenye eneo la mwisho na mtu kama Jean Baleke, moja kati ya maforward ambao wamekuwa na hatari sana pale kwenye eneo la mwisho. Ukiangalia kwenye ligi ndo kinara mabao, kwa maana na magoli 5. Na ukiangalia tu namna ambavyo ligi imeanza, Simba ameshinda mabao 14 hadi hivi sasa wanaongoza ligi, lakini Ahly wamecheza mechi mbili tu. Kwa hiyo kwa taswira ya kiushindani, kwa maana ya ligi wanazotokea hivi vilabu viwili ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya kiushindani, lakini pia hata tabia za kiuchezaji. Kwa hiyo tahadhari kubwa nitaiweka kwenye eneo la kati ambako kwa asilimia kubwa ndipo ambapo mchezo unachezwa.
Tumalizia na eneo la goalkeeping kwa upande wa Simba, limekuwa kama ni swala la mtambuka sana. Amejaribu Ali Salim, imekuwa ni shida. Ayub Ricard imekuwa ni shida. Aishi Manula amerejea. Hussein Abel yuko pale pia. Kuelekea kwenye mechi ya leo, unadhani machaguo ya mwalimu Robertinho yanapaswa kukaa vipi kwenye eneo la goalkeeping?
Ayubu amekuwa na mwendelezo mzuri kwa maana ya makosa ambayo anayafanya, lakini una Aishi Manula ambaye ametoka injury. Kwa hiyo huwezi kumpa kwa asilimia kubwa hiyo nafasi ya kwenda kuanza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo ina pressure. Kwa hiyo nitamhitaji Hussein Abel kwa sababu ni moja kati ya magolikipa ambao naamini wana kitu cha tofauti na ukilinganisha na huyu Ayubu pamoja na Ali Salim ukiachana na Aishi Manula. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo namhitaji Hussein Abel pamoja na kwenye defensive kuna Che Malone pamoja na Enoch Inonga Baka, pembeni naenda na Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Lakini kwenye eneo la mwisho leo namtaka Saido aanzie benchi na kumuingiza Moses Phiri kuweza kuenda kupata kitu cha tofauti, kwa sababu mtu kama Moses Phiri ni mtu ambaye anaweza kukupa vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa maana anacheza miguu yote, lakini ukimhitaji kwenye box anaweza kukupa hicho kitu. Kwa hiyo Saido leo akianzia nje na ubunifu wa Chama ambaye ni mchezaji mwenye hatari kubwa pale anapokuwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani, na Fabrice Ngoma ambaye ni mchezaji anaweza kuituliza timu pale ambapo inakuwepo kwenye pressure. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nakiona kikosi ambacho kinaweza kwenda kunipa pointi ambazo nitakuwa nazihitaji, na namna ambavyo naiangalia kuna magoli mawili, lakini shida ni kwamba Simba atazuia vipi?
Shukrani sana.
Asante.